Kwa hiyo Audi A4 yenyewe ambayo tunaizungumzia hapa, ambayo ni 2.0 T, ambayo ni sawa na 1990 na kitu hivi cc, ina turbo. Hapa mbele utaona imeandikwa engine inaitwa TFSI, ambayo ni direct injection, ambayo utaona vilingi hapo, japo hili tu ni cover, ila ukifungua hapa ndo utaona engine yenyewe ndo iko hivi. Hizi ndo ignition coil. Kwa hizi ndo zinapeleka moto kwenye plug. Kwa baada ya hizi kwa mbele kule ndo tunaona utakutana na plug ambazo hizo plug zinapeleka umeme. Yeah, hizi ignition coil zinapeleka umeme kwenye plug, then plug zinachoma, tunaona mlipuko au kitu tunachoita combustion. Kwa hii ndo oil filter yake, tofauti na zile za karatasi. Hii ni ya trade ya chuma ambayo mara nyingi hizi zinakuwa bei kuanzia ya sasa. Mimi nazungumzaga bei zangu kadhaa ambazo pengine ni za garage, muda mwingine ni bei rahisi, lakini mara nyingi hizi ukienda sehemu nyingi utauziwa 45,000, utauziwa mpaka 65,000. Ni kwa sababu ni ya sio ya karatasi, ni ya trade au ni ya chuma. Lakini pia namna ambayo muundo wake, silinda 4, engine imekaa ni longitudinal kwa gearbox, kwa sababu na gear 8 ni ndefu sana, kwa hiyo inachukua karibu nafasi kubwa ndani. Gearbox utaona nayo imekaa longitudinal, iko nyuma ya engine hapo, gear 8. Na ukiangalia hapa pembeni, huu ni mtungi kwa ajili ya coolant, kwa unaangalia coolant yako hapa. Unaangalia tu hapa, kwa mfano imekuja na coolant nyekundu. Ukisikia kelele tu garage, kwa ni kitu cha kawaida, tuvumilie. Lakini pia hapa pembeni ni ABS motor, naizungumzia mara nyingi, na hii ni control iko kwenye ABS motor. Kwa ni vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo nitakuwa kuvifahamu gari hii ambayo tukiwa ndani tutakuwa tunaizungumzia zaidi. Hapa mbele ndo hiko hivyo, nafasi ya kawaida tu. Injini imekaa na ni injini ambayo iko vizuri sana. Hapa ni air cleaner inakaa hapa ndani. Sasa kidogo amefungia nati ambazo tofauti na zile yani loki, kwa mpaka uwe na toski ili kufungua. Kwa baada ya hapo nafikiri tutaiona gari ndani. Labda vitu viwili ambavyo utakuwa vione huku nyuma. Upande wa kulia 2.0T, manake ni ina lita 2 au ina cc 1900 hiyo 90 na kitu. Alafu pia hii T inamaanisha ni turbo, alafu hii ndio inamaanisha quattro. Quattro ni system ya Audi ambayo inamaanisha all wheel drive, au hiyo gari ina mfumo wa kuvuta matairi yote manne. Ndio maana nimesema kama ni quattro manake inavuta matairi yote manne. Kwa hiyo gearbox yake sio CVT tena, kwa sababu inahitaji gearbox ambayo itakuwa na uwezo wa kuitendea gari haki. Kwa hiyo itakuwa na uwezo wa kuchukua nguvu zote kutoka kwenye engine na kupeleka kwenye matairi yote mawili mbele na mawili nyuma. Audi A4 ni moja kati ya gari nzuri sana na ni sedan kutoka Audi. Ambao kampuni la Audi kutoka German liko chini ya Volkswagen. So ukizungumzia Audi ni luxury brand ya Volkswagen, kama vile ambavyo tukizungumzia Toyota ambayo luxury brand yake ni Lexus. Kwa hiyo Audi A4 ni gari ambayo ni ya chini, inakuja katika muundo tofauti tofauti. Kuna sedan ya milango minne, kuna coupe ambayo ni milango miwili, kuna convertible ambayo pia ni convertible ni milango miwili. Sasa ukizungumzia hii ambayo ni sedan tulionayo hapa, spec zake au sifa zake ambazo utakutana nazo ni engine ni 2.0 au lita 2 ambayo tunasema ni cc 1990, lakini pia ina turbo. Kwa upande wa kulia nyuma utaona kuna sehemu imeandikwa 2.0T ambayo inamaanisha ni lita 2 alafu ina turbo. Na kwenye toleo hili, hili ni toleo la 4 kuanzia 2008 mpaka 2015.
Hii ni toleo la 4 ambayo engine ambayo zipo kwenye toleo la 4 tunaanza na 1.8 ambayo sasa na cc 1700 hivi, 1.8 ambayo pia ina turbo, lakini inayofuatia yenye silinda 4 ni hii sasa ambayo ni 2.0. Kwa hiyo ukizungumzia engine zenye silinda 4, hii ndio itakuwa na nguvu zaidi ukilinganisha na ya 1.8. Kumbuka injini hii ambayo ipo humu kwenye 2.0 utaikuta pia kwenye Audi Q5. Ambayo pia ina turbo. Lakini humu itakuwa inafanya vizuri zaidi kufuatana na muundo wa gari kwa sababu ni sedan, lakini Audi Q5 hiyo ni SUV, kwa body yake, body language itakuwa ina kwenye performance itakuwa inaleta utofauti mkubwa. Kwa kwenye gari hii 2.0 au hiyo cc 1990 itakuwa ina perform vizuri sana na gari ina nguvu kweli. Hii ukizungumzia Audi A4 especially hii ya mwaka 2011 ambayo ina engine ya hii tunaizungumzia 2.0, ni gari ambayo inaondoka kweli. Yaani ukikanyaga mafuta gari inakubali. Ukikanyaga mafuta ni gari ambayo inakubali. Na moja kati ya kitu ambacho kinaifanya gari iwe vizuri na iweze kukimbia sana, lakini pia iwe na ulaji mzuri wa mafuta, kwa sababu hii inaweza kukupa kilomita 12 mpaka kilomita 14 kwa safari ndefu, lakini kwa safari fupi za hapa mjini inaweza kukupa kilomita 10 kwa lita, ambayo ni ulaji mzuri. Sasa ulaji mzuri unatoka wapi? Unatoka pia kwenye gearbox ambayo ipo humu. Audi A4 kwenye toleo hili la 4 kuna gearbox kama za aina tatu. Kuna gearbox ya Audi ambayo inaitwa Tiptronic, yes. Alafu kuna gearbox ambayo inaitwa Multitronic. Multitronic ni gearbox ya CVT ambapo sasa kwa Audi wao wameamua kuita Multitronic. CVT ni ile continuous variable transmission, na gearbox nyingine ya tatu ni manual. Sasa hii tulionayo hapa inakuja na gear 8, 8 speed. Gear 8 ni gear nyingi sana kwenye gari ambayo gari inakuwa na performance nzuri, lakini pia inakuwa na ulaji mzuri wa mafuta, kwa sababu haswa gari yenye gia 8 au gari yenye gia nyingi una enjoy zaidi ukiwa unaenda safari ndefu, kama ni mtu ambaye unasafiri safiri mikoani, mara uko Arusha, mara uko Moshi, mara uko Mbeya, mara upo Dodoma, upo Morogoro. Yani ndani ya wiki unakuta unapiga mikoa kama 10, au unapiga mikoa mitano. 10 itakuwa ni imezidi sasa, mikoa mitano tufanye ndani ya wiki. Kwa mtu kama wewe unachohitaji, unahitaji gari ambayo pia iwe na gia nyingi, kwa ambayo utaipata kwenye hii Audi A4. Kwa hiyo utapata gari na nguvu kwa sababu ya engine silinda 4, alafu ni ina turbo. Kwa ni gari ambayo ina nguvu sawa na uchukue yenye silinda 6 ambayo ni ina 3.2 yenye V6, ambayo ni hiyo engine unaikuta kwenye Touareg, utaikuta kwenye hiyo Audi Q5 kama nilivyoizungumzia, hadi Audi Q7 utaikuta, ambayo ni sasa ni sawa na yenye silinda 4, lakini silinda 4 ambayo ina turbo. Kwa hiyo kwenye safari ndefu ukiwa na hii gari maana yake utaenjoy sana. Utaenjoy ulaji wa mafuta mzuri, utaenjoy nguvu, gari ina nguvu, utaweza kuovertake vizuri, utaweza kupanda milima vizuri. Hata ukipakia watu, ukipakia abiria, labda gari imebeba watu watano, bado gari itakuwa ina uwezo wa kuondoka. Tofauti na Audi A4 ambayo ni ina lita 1.8. Japo ina turbo lakini haiwezi kuwa na nguvu zaidi ya hii ambayo ina lita 2 ambayo ni cc 1990 na kitu. Kwa hiyo nikiwa na shauri kwamba kama mtu anataka kununua Audi A4, kama unataka silinda 4 na hutaki ulaji mkubwa wa mafuta na kwa hiyo hutaki uchukue V6, basi hii inaweza ikawa ni chaguo lako. Lakini kama unamiliki pia 1.4, 1.8, Audi A4 haina 1.4, 1.8 ambayo ni cc kama 1700 na kitu hivi na ina turbo, ni sawa, ni gari nzuri.
Na unaweza kuishi nayo vizuri, lakini haitakuwa inakupa nguvu sana sawa na yenye hii inayoendesha sasa ambayo ni 2.0T. Na kwenye gearbox hapo inabidi uwe makini sasa. Kwa mfano ukiwa unachukua ambayo haina quattro, manake ni two wheel drive, hizi anavuta mbele. Yenye two wheel drive wameiwekea CVT. Kwa inawezekana unachukua ni 2.0 au unachukua ni 1.8, zote zenye turbo, lakini kama ni two wheel drive ina CVT. Lakini kama unachukua yenye quattro ambayo ni four wheel drive au all wheel drive, hiyo imepewa hiyo ZF gearbox ambayo ni 8 HP, ambayo ninarudia tena kuisema kwamba hiyo ni gearbox ambayo iko vizuri sana, unaikuta kwenye BMW, unaikuta kwenye Land Rover, ukizungumzia Range Rover unazikuta ZF gearbox, na hizo gearbox ziliingizwa Range Rover au ziliingizwa kwenye kampuni la Land Rover mwaka 1994 wakati BMW wanalimiliki kampuni la Land Rover, ndo kwa mara ya kwanza hizo gearbox zilianza kuwa inherited. Kwa hiyo ni moja kati ya gearbox nzuri sana. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza nini? Kwa nini kwenye Audi A4 ambayo inavuta matairi mawili imewekewa CVT, na wakati huo huo kwenye Audi A4 ambayo inavuta matairi manne inawekewa automatic transmission ya kawaida au gearbox ya kawaida ambayo ni ZF? Kwa sababu kubwa moja. CVT kama tunavyozungumza siku zote kwamba ni moja kati ya gearbox ambazo hazihitaji majukumu makubwa, hazihitaji majukumu mazito. Na gari ambayo inavuta matairi yote manne, manake tayari hiyo inakuwa imebeba majukumu mazito. Manake nguvu ambayo inatakiwa itengenezwe kutoka kwenye engine, hiyo nguvu inabidi itawanyike iende matairi ya mbele na matairi ya nyuma. Kwa hiyo lazima pia hata gearbox ambayo itakuwa inatawanya hiyo nguvu kutoka kwenye engine kwenda kwenye matairi ya mbele na ya nyuma lazima iwe vizuri. Kwa hiyo hiyo kazi huwezi kupeleka kwenye CVT transmission. La sivyo gari zitakuwa ina fail au gearbox itakuwa inakufa haraka. Kwa hicho ni kitu cha muhimu na ni kitu cha kukizingatia sana. Ndio maana pia nao wamefanya hivyo. Kwa hiyo pia kama utakuwa unataka gari ambayo iko vizuri zaidi na unataka gari ambayo ita guarantee performance ikiwa barabarani, basi hakikisha unachukua Quattro. Quattro itakuofa vizuri kwa sababu gari inayovuta matairi manne inakuwa na handling nzuri barabarani. Gari inakaa barabarani, haina ku oversteer au ku understeer, hicho kitu hauwezi kukutana nacho. Kwa hiyo ndo system iliyoko humu. Kwa hiyo ukija kwenye service, ukija kwenye upande wa engine ambayo ni 2.0 yenye turbo. Kwanza engine oil ambayo unataka kutumia yenye uzito, basi tumia engine oil ambayo ni 5W40, japo pia na 5W30 unaweza ukaitumia, 5W30 unaweza ukaitumia na 5W40 unaweza ukaitumia. Kwa nini unahitaji engine oil ambayo angalau ni nzito kidogo? Kwa sababu ya uwepo wa turbo. Kumbuka turbo pia inatumia oil ili ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatumia yenye uzito huo. Lakini kitu cha pili, engine hii inachukua kama lita 4.7, lakini huwa tunaweka sasa lita 5 zote. Mbona hapaeleweki? Lakini bado taa zinaruhusu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri daladala asinipanikishe. Anyway, kwa kwenye engine oil ni lita 5 utahitaji kutumia hapa. As usual boda boda. Pia hakikisha unapata genuine engine oil ambayo lita moja unaweza kupata kwa 50,000 au 60,000, lakini hiyo ni genuine. Na kama utaweza kupata ya Audi au VW recommended itakuwa vizuri zaidi. Na oil filter ni 30,000 mpaka 35,000. Unaweza kupata mpaka 45,000 sehemu nyingine wanauza kufuatana na ubora wake. Hicho ni kitu cha kukizingatia pia. Na ukija kwenye upande wa gearbox, ZF gearbox 8 HP inachukua karibu lita zaidi ya lita 7. Kwa hiyo pia unatakiwa ujiandae, na ni muhimu sana kwa sababu gari unaponunua, kumbuka ilikotoka ilikuwa inatumika, ilikuwa inatembea. Kwa Kwa si tuache ile kawaida ya gari imeshafika, umesha ichukua bandarini tayari, umeshailipia, umeikatia bima na kila kitu tayari iko barabarani, unaanza kuipigisha kazi. Hebu kuwa na kawaida, ukishaichukua hiyo gari ipeleke kwanza garage, ifanyiwe check up, deep inspection. Usilizike na zile inspection kwamba gari iliko kutoka imekaguliwa na nini. Kumbuka umeweka pesa, umeweka milioni 30 kwenye Audi kama hii, umeweka milioni 28, 26, alafu mwisho wa siku unakuja kuipoteza kwa sababu ya uzembe mdogo mdogo ambao hauna maana yote. Kwa hiyo jitahidi, ukishachukua gari kama hii ipeleke garage ambao una uhakika wanafanya vizuri kwenye magari ya Ulaya, ichekiwe kwenye mifumo yote, ichekiwe kwenye engine, ichekiwe kwenye gearbox, ichekiwe kwenye mifumo ya umeme, ichekiwe kwenye system zote za cooling, suspension parts zichekiwe, cheki kila eneo ili ukishaanza kuiendesha gari uwe huru, usiwe na mawazo wazo kwamba hapa labda kitu gani kitazingua. Fanya service. Kwa muda mwingine pia unaponunua gari hakikisha unaandaa na budget kwa ajili ya service gari ikifika. Ndio umekuwa na uwezo wa kununua hiyo gari, umeshaagiza gari inakuja, lakini andaa pia na pesa ya service. Hiyo gari inafika unaanza kuungaunga, ni changamoto sana, gari itakuwa inakusumbua. Kwa hizi gari za Ulaya ndo ziko hivyo yani. Ukiungaunga mara leo unabadilisha hiki, kesho unabadilisha hiki, na kuna vitu ambavyo ndo hivyo vinategemeana. Kwa hiyo unapokiacha kitu muda mrefu kinaleta hitilafu kwenye parts zingine. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo budget ya gearbox oil ni hiyo, na budget ya engine oil ni hiyo. Kwenye issue ya suspension parts hizo shock up na nini pia zina depend. Hivyo ni vitu muhimu. Na kwa hii kwenye dashboard imeandikwa 280. Hichi ni kitu ambacho watu wengi hawakijui. Mara nyingi gari nyingi tunazoendesha huwa hazifiki ile namba ambayo ipo kwenye dashboard. Kwa mfano hii kama sikosei, pamoja na kwamba kwenye dashboard imefika 280, lakini kwenye speed limit inaishia 255. Ukija kwenye ambayo ina 1.8 turbo, speed limit inakuta inaishia 225. Lakini pale kwenye dashboard kisahani kimeandikwa mpaka 280. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia unatakiwa ukijue, watu ambao mnamiliki magari au mnaendesha, na muda mwingine mnashawishika sana kununua kwa sababu gari imeandikwa 320, kwa unajua labda kisahani chochote unaweza kutembea. Hapana. Huwa hicho kitu inabidi kiwepo kwenye kichwa chako na kununua gari. Kwa hiyo as much as unachukua gari ambayo ina nguvu zaidi, ndipo pia unaweza ka speed limit yake na ongezeka, au zile speed ambazo zipo kwenye kisahani pia zinaongezeka, ila huwa hufikii zote unapokuwa unaendesha. Kwa hiyo sio kudanganya mshahara, unaona kama mshahara umekukata mpaka mwisho pale unasema ah, mwanangu nimepiga 280 yote. Hapana, haiko hivyo. Na ushauri mwingine wa bure, hizi ni gari ya chini. Unaponunua Audi A4 tofautisha na Audi Q5, tofautisha na Audi Q7 au Audi Q3. Audi A4 ni gari ya chini, ni sedan, ni saloon car. Kwa hiyo hii ni gari ambayo mara nyingi inabidi itembee kwenye lami kama hivi. Unatembea vizuri sana, una enjoy na nini, lakini kama unajua maisha yako muda mrefu unatembea off road, unatembea kwenye barabara mbaya, hii gari pia itakutesa sana. Kwa sababu muda mwingi inabidi utembelee speed ndogo, unatembelea 20 kilomita per hour kwa lisaa, unatembelea speed 15 kwa sababu inabidi gari iko chini, inagonga, inagusa sana chini. Kwa hiyo kama unajua kabisa kwamba mimi hii gari nataka ninunue, lakini mazingira ninayoishi ni mazingira ambayo ni ya barabara mbaya sana, huta enjoy. Huta enjoy kweli. Lakini kama unajua mazingira unayoishi asilimia 75 ni lami, hizo asilimia zilizobaki 25 ndo barabara mbovu, ndo utaenjoy hii gari, kwa sababu ni gari ambayo pia imetengenezwa kwa ajili ya kukimbia. Kwa hiyo ni sport. Unapozungumzia Audi A4 iko kwenye rank moja na iko kwenye tuseme daraja moja na Mercedes Benz C-Class, Alafu pia ipo kwenye competition moja na BMW 3 Series au E90. Kwa hizi zote ni sport car, ni gari za chini ambazo pia ni zinakimbia sana. Kwa hizi gari zote ninazozitaja sio comfortable, haziko comfortable. Sio kajua unanunua A4 kwa ajili ya comfortability. Hapana, ni hazina double wishbone suspension. Hazina air suspension. Kwa hiyo hapo unachokinunua ni comfort, ni no, unachonunua ni performance, ni ile sport oriented. Unataka tu kukimbia, unataka kuenda kasi. Safari zako unataka zifanyike chapu. Hutapata kile kitu ambacho cha mneso unachokipata labda kwenye Toyota Brevis. Toyota Brevis ya rafiki yangu Ken. Hutapata hicho kitu. Gari inanesa sana. Sasa hii gari ikishawekwa kwenye comfort line, maana yake tayari hapo kuna baadhi ya vitu vya kukimbia utakuwa unavikosa. Kwa sababu gari ambayo iko very comfortable, maana yake inanesa sana. Wakati huo unataka ikimbie, kuna vitu utakuwa una lose kama center of gravity utakuwa unapoteza. Kwa gari haiwezi kukimbia tena. Ndio maana kwa wale ambao wapenzi wa Crown, kama unataka gari, unataka Crown lakini ulikuwa unataka upate na angalau comfort, gari ambayo ina mneso, basi chukua Royal. Lakini kama unataka Crown ambayo inakimbia, ni spoti, haina mneso pia, inabidi uchukue Athlete, Crown Athlete. Hivyo hivyo. Kwa pia kwa maana hiyo sasa tukiwa tunazungumzia hizi gari zetu za Ulaya, E90, tukiwa tunazungumzia hizo 3 series, tukiwa tunazungumzia C-Class, hizi ni gari ambazo hazikutengenezwa kwa ajili ya comfortability, zitengenezwa kwa ajili ya sport. Sasa kitu kingine ambacho pia unataka kukifahamu na nimekuwa nakizungumzia kwenye posti upande wa Watson Automotive ni baadhi ya parts zikiwa zinasumbua, ni kitu gani ambacho mara nyingi au tabia ambazo unaweza ukazitumia kugundua kwamba parts fulani zimeanza kufeli au spare fulani kwenye gari imeanza kufeli. Kwa mfano hii gari ukiwa unataka kusimama, ukigusa tu brake pedal, ukikanyaga, ukigusa tu brake pedal ili uanze kuikanyaga, unasikia vibration. Unasikia vibration. Kwa hicho kitu manake ni taarifa tosha kabisa kukwambia kwamba brake pads zimeshaanza kuchoka. Kwa hiyo inabidi kubadilisha. Yeah. Kwa brake pads za kubadilisha kwenye gari. Hicho ni kitu cha kwanza nitakao kifahamu. Kitu kingine cha pili, ukiwa unaendesha hizi gari, ukiwa unataka labda gari ikupe take off ya haraka, yaani unataka ukanyage mafuta gari iondoke hapo hapo fiu, halafu gari haiondoki. Kwa mfano hii inaondoka, okay, inaenda. Lakini ukiona unakanyaga, unataka gari iondoke chapu na gari haiondoke, basi ujue kuna issue kwenye brake pads, kwenye nani, no, kwenye plug, ignition plug ujue zimechoka. Kwa mfano unaweza kuwa ume overtake na kuna mtu anakuja mbele yako anakupigia taa na unatakiwa utoke haraka haraka, maana yake hapo utahitaji kukanyaga moto haraka, na ukigundua unakanyaga moto lakini gari haiendi, na ni gari ambayo ina sifa ya kwenda. Kwa mfano ukizungumzia hii engine, ni moja kati ya engine ambayo iko vizuri sana, 2.0, lakini wewe unakanyaga gari haiendi kokote, basi cheki plug, lazima plug zitakuwa hazichomi vizuri. Hicho ni kitu cha kwanza, na ili iende mpaka ukanyage mafuta mpaka mwisho, ile pedo ya mafuta mpaka ikanyage mpaka mwisho ndo gari inaenda, ujue kuna kitu hakiko sawa pia.
Kwa upande wa ndani ni gari ambayo actually iko vizuri sana. Ndani ina mvuto wa kipekee sana. Nafikiri unaweza kuwa unaona hapa. Ukiangalia steering ni ile yenye spoke tatu. Ambayo mimi napenda sana spoke tatu kuliko spoke nne. Lakini pia kwenye hizi spoke mbili hapa kuna option hii unaongeza sauti na kupunguza. Lakini kwenye mode pale unaweza ukatumia hii kupandisha kwenye kuselect option. Kwa hii inasaidia sana. Lakini pia gari ina kwenye upande wa gearbox ina plus and minus. Kwa unaweza ukaweka gari kwenye manual. Kuweka kwenye manual alafu ukatumia hizi pedal, hizi option au hizi button ziko kwenye steering hapa. Ambao actually magari mengi ya kuanzia 2008, 2010 unakutana na hizi option ambazo zipo kwenye steering. Kama gari inakuwa na auto manual au manual automatic, ambayo inakuwa na option ya manual na inakuwa na option ya automatic. Basi mara nyingi wameweka hizi nani shifter zipo kwenye steering kama hii. Kwa ni gari ambayo pia kwenye upande wa ndani ukizungumzia steering iko imekamilika na ipo inavyotakiwa. Lakini pia ukija kwenye upande wa radio system, ambao pia hapa hapa tunaposema infotainment system maana yake tunazungumzia information pamoja na entertainment. Kwa hiyo ukiangalia kwenye na radio ambayo inakuja na hii gari ni hiyo Android tuseme au ni TV, hapo hapo unaweza kupata hapo hapo unapata entertainment, unapata music, lakini pia hapo hapo unapata na taarifa za kwenye gari. Kwa mfano hapa naweza tunataka tuangalie kitu gani? Kuna hizi button kwanza hapa chini. Nataka kuangalia information za gari, au nataka kuangalia information za gari. Na mimi hapa kwenye car. Nikiminya hapa kwenye car inaniletea taarifa za gari kama oil. Nashuka hapo kwenye oil na check oil level inaniambia iko okay. Natoka hapo narudi nyuma, nataka kuangalia labda service interval. Hapo na minya hapo inaniambia next oil change itakuwa baada ya kutembea kilomita 14,900 ambao ni sawa na mwaka mzima. Kwa hiyo information zote unazipata hapo ukiwa unaendesha. Wewe unahitaji kwenda kwa fundi akwambia labda gari imeshatembea kilomita kadhaa, inabidi change oil. Wewe mwenyewe gari itakuwa inakwambia hapo kwamba sasa kilomita zishaisha, na kama unadaiwa, yani ukipitiliza kilomita itakwambia negative kilomita kadhaa, kilomita 5,000, kilomita 2,000. Ikikwambia negative kilomita kadhaa, maana yake ujue tayari hapo umepitiliza kilometers. Kwa pia mara nyingi naendelea kutoa ushauri kwamba gari kama hizi jitahidi tafuta oil ambayo ni genuine, ambayo inatembea zaidi ya kilomita 5,000. Angalau kilomita 7,000. Kwa hiyo ukipata oil genuine, zipo ambazo zinatembea kilomita 10,000, zipo ambazo zinatembea kilomita 15,000, lakini chukua ambazo zinatembea kilomita 10,000 itakusaidia. Kwa hiyo imerahisisha sana kwamba kila kitu kiko hapa, na ukishalizoea gari yako unajua unaangalia kila kitu hapa, utaangalia taarifa zote za gari yako, lakini utaweza kufanya ku enjoy music. Kumbuka music system ambayo inakuwepo kwenye hizi gari ni music ambayo ni standard, yani iko vizuri sana. Unasikia hiyo director? Kwa hiyo kwa kweli ni kuna wale wapenzi wa music, lakini kwa gari za Ulaya anyway, mimi sishauri mara nyingi kuhangaika na music. Tumia music ambayo imekuja na gari. Labda ukihangaika sana basi tafuta kama ni Android, tafuta Android ambayo ni recommended. Kwa mfano za Audi bado hazijaja kuja Tanzania, sijui wauza gani wanaouza accessories kama watakuwa na zenye Audi. Nani Android za Audi A4. Lakini mara nyingi ukiingilia huu mfumo wa music ambayo imekuja na gari, kuna vitu vingi lazima utavikorofisha na hutapata Kitu ambacho unastahili kukipata. Kwa hicho ni kitu muhimu. Kwa mfano fikiria unakutana na mziki wa Sony kwenye gari au unakutana na Harman and Kardon kwenye gari. Ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri au BL. Ni makampuni ambayo yanahusika na mziki tu. Yani they know everything about music. Kwa watu wanawahaya, Audi wanawahaya, wanawaajiri waje kuweka mziki kwenye A4. Sio kwamba Audi hawawezi kuajiri mainjinia ambao watatengeneza mziki wa Audi, au wanajua, lakini wanataka mtu ambaye tayari ameshabobea. Kwa hiyo fikiria sasa gari inakuja na huo mziki ambao umewekwa na mtu ambaye anatambulika ulimwenguni kote kwamba yeye anadili na music. Alafu wewe unakuja kuinterfere. Kwa kuna vitu vingi unavipoteza, kuna ladha unapoteza ya mziki. Kwa hicho ni kitu muhimu. Ni hapa ni bado ninazungumzia infotainment system. Kwa kitu kingine labda unaweza ukaweka accessory kwa ajili ya connect Bluetooth hapa. Alafu pia ukija tu ndani hapa kwenye issue ya start button iko hapa. Kwenye console. Hapa kwenye console karibu kuna kila kitu yani. Okay. Yeah. Then kitu kingine ambacho utakipata pia ukiwa ndani, tukiwa tunazungumzia ndani ni interior design. Interior design ni nzuri. Yeah. Hamna plastiki. Hapa ndani kuna leather. Hapa tunaita nini ile? Anyway, lakini plastiki kwenye A4 hii hamna. Unaweza kaona hiyo wood trim. Humu pembeni kuna wood trim, silver. Lakini pia ukija kwenye siti sasa, siti ni leather. Ile leather yenyewe ambayo imeshonwa na ni OG. Tuna siti zake. Headrest imechongwa vizuri sana. So iko vizuri sana, iko vizuri ndani. Unaweza kaona armrest iko hapa pia ni kubwa, unaweza kuweka watu wawili mikono. Lakini kwenye armrest hapa hapa pia kuna storage ya uhakika, unaweza ukaiona. Lakini zipo storage ndogo ndogo hapa kwa ajili ya cup hold. Unaweza kuweka glass mbili hapa pembeni, unaweza kuweka funguo, unaweza kuweka simu hapa. Kama kawaida tena kuna storage mbele hapa upande wa siti ya mbele ya abiria. Kuna drawer kama kawaida iko hapo. Yeah. Na huko ndani kuna sehemu ya kuweka CD. Kwa hiyo ni gari ambayo imetengenezwa nyuma, nafasi ni kubwa, watu watatu wanakaa vizuri kabisa. Siti za nyuma hizo. Watu watatu wanakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni gari ambayo iko vizuri na ina storage pia kwenye milango. Unajua kuna gari zingine hazina storage kwenye milango mu pembeni, lakini hii ina storage kwenye milango, mishikio mikubwa, na ni sio plastiki mishikio yake upande wa juu. Overtake, umeona? Direct umeona? Sasa hii ndo maana ya Mjerumani.
Okay.
Hii ndo maana ya nini? Ya Mjerumani. Yaani una overtake na unaona kabisa yule bwana pale mbele yuko karibu, ila kwa sababu unaifahamu gari yako ndio maana una overtake.
Germany.
Kwa hiyo kama unajua kabisa gari yako haiwezi kukusaidia kutoka kwenye barabara ya pili kabla yule jamaa hajafika, usi overtake. Ndio yale nilikuwa nazungumzia. Lakini kama unajua gari yako iko hivyo lakini haifanyi hivyo, ndio yale nimezungumzia pale mwanzoni, hangaika na plug. Plug inawezekana hazichomi vizuri kwa sababu ndo parts za kwanza ambazo zinahusika kuhakikisha nguvu kwenye injini inatengenezwa inavyotakiwa.
Kwa hiyo kuna maswali labda mtu anauliza, je, hiyo ni gari ambayo kwa mfano mimi niko Mbeya au niko Arusha, niko Shinyanga, naweza kuenjoy? Huko Singida, huko Kigoma, huko unaweza kuenjoy? Kwa mfano kaamua kununua Audi A4. Jibu langu ni lile lile kwamba kama unajua muda mwingi utakuwa unatembea off road na barabara ni mbaya, itakutesa tesa, kwa sababu muda mwingi utakuwa unatembea mwendo mdogo, na hii gari inataka mwendo wa uhakika, kwa sababu ukikanyaga ile pedo ya mafuta ni kama inakwambia njoo njoo njoo, bado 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 bado. Kwa hiyo utajikuta muda mwingi unahitaji kutembea polepole. Kwa hiyo kama unaweza kununua Audi A4 na unaweza kubadilisha mawazo na ukanunua Audi Q5 au sana sana Audi Q5 itakuwa vizuri zaidi. Lakini kama wewe ni mpenzi wa gari za chini, basi pambana nayo, unaweza ukanunua, inabidi tu uwe makini na ufahamu barabara zako. Na swali lingine ambalo watu wengi wanauliza tukiwa tunafanya review za haya magari ya Ulaya au magari ya German ni je, vipi kuhusu spare? Wengi wameshaaminishwa kwamba spare ni gharama, kwa hiyo kununua hizo gari ni pasua kichwa na nini, vitu vingi sana. Lakini kiuhalisia kama unaweza kununua gari milioni 30 au milioni 25, basi huwezi kushindwa kuweka milioni 2 kwa ajili ya service ya gari ikifika. Huwa mimi ndo nasemaga hivyo siku zote, kwa sababu tunachokikosea kwenye gari hizi za Ulaya ni kwamba gari ikifika haufanyi service. Kwa hiyo usipofanya service, gari ikianza kukupasua kichwa kwa sababu vitu vingine hukuvizingatia, kumbe gari ilikuja na vitu ambavyo ni vibovu na wewe hukuvizingatia, gari ikianza kukusumbua inakusumbua kweli. Lakini gari ikifika tu, kaandaa hiyo pesa ambayo ni kiasi fulani, labda ukafanya check up ya uhakika, ukagundua kwamba vitu fulani vinasumbua na nini, na hivyo vitu vyote ukavibadilisha. Ukishabadilisha unasahau, utakuwa unahangaika na kumwaga engine oil na nini na vitu hivyo. Mara nyingi ambavyo labda navizungumzia, unaweza kukuta labda gari imekuja thermostat ni mbovu, gari imekuja water pump ni mbovu, gari imekuja labda ina shida labda ya ignition coil tayari zimeshakufa. Kwa gari ikifika unabadilisha hizo zote, badilisha thermostat labda, badilisha plug, badilisha na nini, badilisha vitu vyote ambavyo unajua ni muhimu na vinaweza, mara nyingi gari ikija vinakuwa tayari vimeshachoka. Ukishafanya vitu kama hivyo, sijui ukakuta shock up nazo zishachoka, badilisha mapema ili usije ukahangaika kubadilisha bushi na shock up bado zishakufa na ukaacha bushi, ukisha hizo zibadilisha nazo zitakufa haraka. Kwa ni vitu kama hivyo. Ukishajiandaa ukafanya hicho kitu, ukafanya hiyo service ya uhakika, gari yako inatembelea muda mrefu na unasahau. Kwa pia zitakapokuwa zinakuja issue za kubadilisha parts, maana yake utakuwa unajiandaa kwamba sasa kuna hiki kitu inabidi nikibadilisha, kuna hiki kitu inabidi nikibadilisha. Hivyo ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo hamna issue ya kusema pasua kichwa, sijui ni gari ambazo zinatesa. Hapana, ni gari nzuri. Isipokuwa tu watu wanakosa ushauri. Unanunua gari hujui utatengeneza wapi gari yako, hujui gereji ipi inatengeneza magari ya Ulaya vizuri, hujui hicho ndio kitu ambacho tunakikosea sana. Na hujui pia gari hiyo namna ya kuishi nayo inataka nini, uendesheje na nini. Ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo ndio tunavikosea, lakini sio kwamba gari ni pasua kichwa. Hapana, hizi gari sio pasua kichwa kabisa, sio pasua kichwa. Hivi bodaboda ananiona kweli? Kwa hizi gari sio pasua kichwa kama watu wanavyozungumzia. Ni gari ambazo ni nzuri, ni gari ambazo unataka kuenjoy. Na ukiendesha gari ya Ulaya, ukiendesha gari ya German, sidhani kama utakuja kuhama. Sidhani, huwezi kukimbia. Nasikia hapa sisi tuko off road na unasikia kama kuna huo mgongo.
Kuku kuku upande wa kulia. Kwa hapo ni bushi zina shida. Bushi zimeisha. Mara nyingi huwa zinakatika au zinakuwa zinapasuka, zinaweka kama michirizi fulani hivi. Kwa zikisha ni maana yake zinakuwa laini. Nakumbuka hizo bushi nyingi, kwa mfano wishbone bushes, zinabeba gari, yani upande wa mbele ndo zinabeba gari. Zina absorb ile energy.
Kwa zinachukua uzito mkubwa.
Kwa zinachukua uzito mkubwa. Ukipiga hesabu pia na shock hapo kama zimeshaanza kuchoka ndo kabisa. Kwa hizo bushi zikishachoka ndo unasikia ukipita off road kama hivi kwenye barabara mbovu unasikia ngungu ngungu ngungu. Kwa hiyo maana ni bushi ambazo za kubadilisha. So far mpaka hapa the Audi A4 ndio ikapata service.